Tangu mchezo haupo. Umepokeaje matamko la kwamba mchezo leo haupo, Yanga ameondoa timu uwanjani na Simba amebakia uwanjani?
Tunaondoka, tunataka hela yetu.
Unataka nini?
Hela yetu.
Hela yenu ndio wapi?
Tunayo.
Unadai hela yako kiingilio?
Nataka hela yetu.
Ngapi umelipa wewe?
Mimi nimelipa 5,000.
Bwana viongozi wa mpira mnamsikia kijana mdogo anasema 5,000 yake aliyolipa leo na mchezo umeahirishwa bila sababu za msingi kwake yeye, anataka apewe 5,000 yake. Unataka upewe hela yako eh?
Ndio.
Maana yake mchezo kutoka hapo umekuumiza.
Ndio.
Wewe sio shabiki wa Simba, unampenda zaidi gani ndani ya kikosi cha Simba?
Kipa Manula.
Unampenda Manula? Lakini hapo umemwandika Chama, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, ngoja niongee na kaka zako sasa. Sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Bwana.
Ndio.
Jina lako nani anza wewe?
Bana naitwa Muawi.
Shabiki wa Simba, si ndio? Hii nini maana yake nini? Usitoe hii nini?
Hili kapo kwa ajili ya kubeba magoli ya leo.
Kwa magoli ya leo.
Magoli yaingie humu, kapo ya magoli na Mimi nashangaa TFF.
lakini imekuwaje?
Kikweli wametuzalilisha na wametuhujumu. Kwa sababu gani? Watu wametoka mikoani wamekuja kuangalia timu yao Simba. Yaani leo jinsi gani wao wamekuja wamebadilisha maamuzi kabla hata ya nini? Kabla hata ya muda.
Jina lako nani hapa?
Mimi naitwa Samueli.
Moja kwa moja kwenye dukuduku yako. Leo mtome dukuduku yenu mmalize.
Kwanza brother, mimi kimsingi siwezi nikawa sawa na wenzangu wanaosema kwamba TFF kwamba wajiuzuru.
Kwa hiyo tatizo sio TFF kwa wewe. TFF nani? Tatizo nani?
Tatizo ni wizara, kwa sababu wizara ya michezo ndio imetoa agizo kwamba mechi iahirishwe. Kimsingi wizara itakuwa itathmini kwa sababu gani mechi imeahirishwa. Sababu ni zipi? Hawawezi wakatupa taarifa pasipo kutupa sababu. Wametupa taarifa zisizokuwa na sababu. Mechi imeahirishwa. Yanga mechi juzi ya Azam iliahirishwa, ilisogezwa mbele, walicheza. Hii ya Simba kwa sababu gani hawajacheza? Sisi tunaelewa vizuri. Lakini pili, viongozi wa Yanga pia watakuwa wawajibike. Kwa nini wameogopa kucheza? Wawajibike kuwatoa wachezaji uwanjani. Kwa sababu timu kama timu haitakiwi igomee mechi. Sisi tunaelewa vizuri.
Yanga amegomea mechi, Yanga amesimamia kanuni.
Hawajasimamia kanuni kwa sababu gani?
Inasema hivi, mchezo haubadilishwi kabla masaa 24. Yalifika masaa 24 kubadilisha mechi.
Sasa watakuwa mlaumu nani? Ndio, lakini Hawajavunja kanuni.
kanuni hawajavunja kanuni, si ndio? Yanga wako sahihi, si ndio?
Nisikilize vizuri.
Yanga wako sahihi.
Wamevunja kanuni.
Wamevunja kanuni gani?
Kanuni kwa sababu.
Kanuni namba ngapi? Taratibu, kanuni ipi?
Vizuri. Nisikize vizuri. Tunapozungumzia kanuni zimevunjwa, aliyoahirisha mechi kwa mujibu wa sheria ni Wizara ya Habari na Utamaduni wa Michezo, ambao kimsingi
mdogo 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 serikali hairuhusu kuingilia mchezo wa soka, si ndio? FIFA hawaamini kwenye hiyo. Hivi unajua FIFA ngoja mdogo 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 hivi CAF au FIFA wakija wakasema mchezo huu serikali imeingilia, wewe unasemaje Yanga na Simba na tatizo?
Sasa mimi nataka nikwambie, naomba unisikilize vizuri.
Nani kavunja kanuni? Nani kafanya maamuzi kwa
Usungo inabidi ajiuzulu.
Twende kwenye mchezo wa leo Simba na Yanga au kwa mchezo ukisema unarudiwa kesho, mpo tayari kuja uwanjani hapa?
Kuja. Binafsi mimi siwezi kuja.
Kwa nini hauji?
Siwezi kuja kwa sababu gani? Kwanza ile langu leo inarudi vipi? Ile langu leo inarudi vipi?
Sasa mzee mwenzangu, maana uwanjani mtaingia tena ama?
Mimi siwezi kuja kwenye mchezo wa kisiasa.
Jina lako nani hapa?
Mimi naitwa Samueli.
Moja kwa moja kwenye dukuduku yako. Leo mtome dukuduku yenu mmalize.
Kwanza brother, mimi kimsingi siwezi nikawa sawa na wenzangu wanaosema kwamba TFF kwamba wajiuzuru.
Kwa hiyo tatizo sio TFF kwa wewe. TFF nani? Tatizo nani?
Tatizo ni wizara, kwa sababu wizara ya michezo ndio imetoa agizo kwamba mechi iahirishwe. Kimsingi wizara itakuwa itathmini kwa sababu gani mechi imeahirishwa. Sababu ni zipi? Hawawezi wakatupa taarifa pasipo kutupa sababu. Wametupa taarifa zisizokuwa na sababu. Mechi imeahirishwa. Yanga mechi juzi ya Azam iliahirishwa, ilisogezwa mbele, walicheza. Hii ya Simba kwa sababu gani hawajacheza? Sisi tunaelewa vizuri. Lakini pili, viongozi wa Yanga pia watakuwa wawajibike. Kwa nini wameogopa kucheza? Wawajibike kuwatoa wachezaji uwanjani. Kwa sababu timu kama timu haitakiwi igomee mechi. Sisi tunaelewa vizuri.
Yanga amegomea mechi, Yanga amesimamia kanuni.
Hawajasimamia kanuni kwa sababu gani?
Inasema hivi, mchezo haubadilishwi kabla masaa 24. Yalifika masaa 24 kubadilisha mechi.
Sasa watakuwa mlaumu nani? Ndio, lakini Hawajavunja kanuni.
kanuni hawajavunja kanuni, si ndio? Yanga wako sahihi, si ndio?
Nisikilize vizuri.
Yanga wako sahihi.
Wamevunja kanuni.
Wamevunja kanuni gani?
Kanuni kwa sababu.
Kanuni namba ngapi? Taratibu, kanuni ipi?
Vizuri. Nisikize vizuri. Tunapozungumzia kanuni zimevunjwa, aliyoahirisha mechi kwa mujibu wa sheria ni Wizara ya Habari na Utamaduni wa Michezo, ambao kimsingi
mdogo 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 serikali hairuhusu kuingilia mchezo wa soka, si ndio? FIFA hawaamini kwenye hiyo. Hivi unajua FIFA ngoja mdogo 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 hivi CAF au FIFA wakija wakasema mchezo huu serikali imeingilia, wewe unasemaje Yanga na Simba na tatizo?
Sasa mimi nataka nikwambie, naomba unisikilize vizuri.
Kavunja kanuni. Nani kafanya maamuzi kwa
Katibu Usungwa inabidi ajiuzulu.
Tuende kwenye mchezo wa leo Simba na Yanga, au kwa mchezo ukisema unarudiwa kesho, mpo tayari kuja uwanjani hapa?
Siwezi kuja. Binafsi mimi siwezi kuja.
Kwa nini hauji?
Siwezi kuja kwa sababu gani? Kwanza ile langu leo inarudi vipi? Ile langu leo inarudi vipi?
Sasa mzee mwenzangu, maana uwanjani mtaingia tena ama?
Mimi siwezi kuja kwenye mchezo wa kisiasa.
Sasa taarifa imetoka. Taarifa iliyotoka imeeleza wazi kama Tanzania Football imeahirisha mechi kwa sababu imepata taarifa kutoka kwenye wizara husika. Si unaelewa? Wizara husika inasimamiwa na anasimamiwa na waziri wa habari na waziri wa michezo na utamaduni, si ndivyo? Kwanza kabisa namwomba waziri ajiuzuru. Naitwa Emmanuel, imetoka na Magana Mwanza baza. Nina siku ya 5 niko Dar es Salaam kwa ajili ya hii mechi. Si umeelewa? Mimi sifanyi biashara blaza, mimi ni mbangaizaji. Si umeelewa? Gharama nilizotumia ni nyingi sana blaza. Mpaka sasa naongea na wewe hapa, ninavyoongea na wewe na karibia 500,000 zimeenda kukatika. Kwa ajili ya hii mechi, niangalie mechi nirudi nyumbani nikafanya ubangaizaji wangu mwingine. Leo na taarifa ipi na mzungu kualisha mechi leo? Wewe nani? Waziri, namwomba waziri mwenye dhamana ajiuzuru. Mimi TFF sina tatizo nao. Ila waziri mwenye dhamana ajiondoe haraka iwezekanavyo.
Taarifa inasema kwamba vilabu vyote viwili vilipewa taarifa ya mabadiliko ya muda na wakaridhia mabadiliko ya muda. Lakini kama ndio hivyo, lakini tumeona Yanga na Simba kila mtu wenyewe muda tofauti. Sasa kama TFF ilipo taarifa ya viongozi wa Yanga na Simba, kwa nini imechelewa viongozi wa Yanga na Simba jisimamie itokee?
Asante. Taarifa imetoka kwenye wizara ikaenda mpaka kwa TFF. TFF ikafanya wajibu wake, ikatoa taarifa kwenye vilabu husika. Simba wamefuatilia taarifa kwa umakini na wamefanyia kazi na wametekeleza maagizo ya TFF. Yanga sijajua wameogopa nini au wamehofia nini. Wameamua kuingia mitini. Sasa mimi ninachokisema ni hiki. Yanga kama walijua wao kama kuna dharura na kuna mambo yanaweza katokea kwenye hili, wasingeahirisha mechi, wangeleta timu uwanjani icheze kama walivyofanya mechi ya Azam. Kama Azam wangekuwa na akili za Yanga, ina maana mechi iliyopita ingeahirishwa kama wao leo walivyofanya. Sasa nasema hivi kuhusu hili, waziri mwenye dhamana ajiuzuru, viongozi wa Yanga waje watujibu. Wamezingatia nini kuja ili limeuma nini lile la Azam halikuwa kela kama hili.
Lile la Azam sababu ni kwenye pesi tu kwamba kuna swala la kiimani linafanyika hapa, wakaridhia.
Watujibu.
Lakini leo taarifa wamepewa wakiwa wanajiandaa huko kwenye hoteli yao, imewashtua wanadai. Kwa hiyo kwenye taarifa ya Azam na Yanga, taarifa niliona kwamba bwana kuna swala la kiimani ambalo swala la kiimani wao waliridhia Azam na Yanga. Lakini leo inavyoonekana Simba walipokea kwa mtazamo wao na Yanga wakapokea kwa mtazamo wao. Yanga wao waliona TFF wanataka kuvunja kanuni na Simba kaona poa, game itapigwa saa 1 usiku. Kwa hiyo kwenye nafasi ya hii mechi nataka niambie, ligi inakwenda kuisha mwishoni mwishoni. Hii kasoro ya iliyojitokeza leo ni nini kifanyike kwenye viongozi wa mpira nchini jambo hili lisitokee tena? Ushauri wako?
Waziri mwenye dhamana kwanza ajiuzuru. Mimi namtaka waziri mwenye dhamana ajiuzuru. TFF mimi sina shaka nao. Sina tatizo nao kwa sababu wao wamelipokea, wamelifikisha kama lilivyofika. Alafu swala la kusema eti imani za kishirikina zinafanya mchezo ilishe limeanza lini? Tanzania hatuamini uchawi baza. Kama ni uchawi wao ndio wachawi. Si unanielewa? Wasituletee na sababu za kijinga kijinga. Na mechi ya leo imeahirishwa kwa sababu ya Yanga. Yanga amekimbia mechi, amefanya mechi ya leo iahirishwe. Baza tuna hasira. Sisi ndio tunatoka mbali, tuna hasira na mimi na hasira na hela zangu blaza. Na tena sana. Na kama ningepata nafasi ya kuona na waziri leo, sijajua nini kingetokea leo.